Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameiposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video akiwa kijiweni anapata lunch na wadau, lakini mapema leo mchana star wa muziki kutoka Bongo Harmonize amepata mlo wa mchana kijiweni na mashabiki zake. Mwisho wa siku baada ya kupata mlo bana, Harmonize amewabless na kuwagawia pesa watu hao ambao walijitokeza mahali hapo. Lakini tukio kama hilo lishawahi kufanywa na DJ mmoja anaitwa DJ RB. DJ huyu amekuwa ni DJ wa mavaibu sana. Ilikuwa ni tarehe 1 kama sijakosea, ilikuwa ni tarehe 1 mwaka huu. DJ huyo alionekana anawagawia pesa watu ambao walikuwa barabara ile aliyokuwa anapita. Lakini Harmonize naye ameamua kuwa bless mashabiki zake kwa kuwagawia pesa na kupata nao mlo ambao amepata nao mlo wa mchana, yani amepata nao lunch ya mchana. Lakini ni msanii gani ambaye alishawahi kupata chakula cha mchana na mashabiki zake kama la Harmonize alichokifanya leo na kuwagawia pesa mashabiki ambao walikuwepo pale? Hebu tutazame video hizi mbili na video ya DJ RB ambayo naye alifanya hivyo mapema mwaka huu kabisa, ilikuwa ni tarehe 1. Tutazame video hizi, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii. Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hiyo walikuja wakaanza kuweka komenti zao, waliandika komenti zao kwenye uwanja wa komenti. Kama huyu akasema Konde mgahawa vipi, akaweka emoji zake za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mara pa unamwona bwana wako anagombania 10,000. Oh, mara pa unamwona bwana wako anagombania 10,000. Lakini huyu hapa alikuja akamtaji Alikiba, alishawahi kufanya hivyo, lakini huyu hapa ushamba tu huyo. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, Konde mgahawa ndo hivyo au? Lakini huyu hapa alafu kagawa 10,000 kwa kila mmoja, akaweka emoji za kumpigia makofi. Oh, alafu kagawa 10,000 kwa kila mmoja aliyekuwepo pale. Oh, safi sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ameanza kurudi mdogo mdogo mtaani, sisi tupo tu, tutamkaribisha. Oh, he, he, he. Ameanza kurudi mdogo mdogo mtaani, sisi tupo tu, tutamkaribisha. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hongera sana Konde Boy. Lakini hivi Konde Hoteli iliishiaga wapi? Konde Hoteli iliishia wapi? Lakini Homeboys wana Homeboys anawanyosha, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, si angeenda next level wakapata chakula cha pamoja na Rayvanny, si angeenda next level. Oh, wakapata chakula cha pamoja na Rayvanny. Lakini Konde Boy hakuna ustar, hakuna star mwingine, ni Konde Boy, hakuna star mwingine. Lakini huyu hapo sasa kula na star mimi itasaidia, sorry, sasa kula na star mimi itasaidia nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ni zaidi ya upendo huo jamani, ni zaidi ya upendo huo jamani. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, sasa yeye kama nani asile kijiweni, kwani maisha aliyopitia amesahau? Akaweka emoji za kucheka. Huyo ni mtu tu tena wa kawaida sana, kama ni Mungu tupige yowe, kujeni mtaani. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anaforce kiki Ijumaa anatoa wimbo tushamshtukia huyo. Oh, anaforce kiki Ijumaa anatoa wimbo tushamshtukia huyo. Lakini huyu hapo bodaboda wachoyo, bodaboda wachoyo hawataki kupiga kelele, wanahisi watu watasogea. Oh, bodaboda ni wachoyo, hawataki kupiga kelele, wanahisi Watu bana watasogea mahali pale na watakosa vyanzo. Lakini wadau waliendelea kuandika komenti zao, na wewe nakusihi andika komenti yako kama huyu hapa. Lakini huyu aliandika hivi, anajikosha, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kaona upepo unataka, alisema hivi, kaona upepo unakata lazima ajibusti, kaona upepo unakata lazima ajibusti. Lakini huyu hapa alisema hivi, aende zake kawapanga huko, asitutishe, aende Kariakoo mtaani, mwisho aanze kugawa. Oh, nenda Kariakoo aanze kugawa sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, upande wake game ngumu, hana maisha. Atafanyeje sasa? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa sisi hata sasa si hata laki haijafika hapo anagawa au anajiosha jamani. Oh, lakini kama matahila fulani hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna watu watasema 10,000 ni ndogo. Oh, kuna watu watasema 10,000 ni ndogo. Lakini huyu hapa alianza kwa kumtagi Konde Boy, akaweka emoji za fire akasema, sema nini? Uje na Mwanza, watu tuna shida, si unajua Januari ndo hivyo tena. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna watu watasema 10,000 ni ndogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wekundu wanne tu hapo wametoka, akaweka emoji za kucheka. Wa Makonde noma, Wahaya hawa wanakaa, wa Makonde noma, Wahaya wanakaa. Lakini huyu jamaa bwana, hizi kiki zitamuua huyu jamaa bana, hizi kiki zitamuua huyu, uongo bana. Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu jamaa anatumia nguvu kubwa sana, asipotee kwenye trending, akaweka emoji za kucheka. Da kaishiwa, da kaishiwa. Lakini huyu hapa kuisha habari yake. Lakini huyu hapa bangi mbaya jamani, sio yeye. Oh, hehe. Kinachokuchekesha nini tena na wewe? Lakini huyu hapa jamaa anapenda kiki huyu balaa. Oh, jamaa anapenda kiki sana huyu, lakini kuisha habari yake. Lakini huyu wapi? Nambieni location ni Timbe, yuko wapi? Nambieni location ni Timbe. Wapi huko niende jamani? Lakini alianza kuweka emoji za kucheka akasema hivi, kiki hizi zitawaua watu. Oh, kiki hizi zitawaua watu. Lakini pesa gani hizo? Hazifiki pesa naigiza kwa siku, mwacheni ushamba. Pesa gani hizo? Hazifikii pesa ninazoingiza kwa siku, mwache ushamba. Akaweka emoji za kucheka. Na mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu aliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Chazi kwa wanangu wote ambao wanafuatilia Safi Online, chazi kwa wanangu wote wanaogonga like kwenye ukurasa wetu, chazi kwa wanangu wote wanaotufuatilia Instagram, chazi kwa wanangu wote ambao wanaandika komenti zao kwenye kurasa zetu. Safi Online ndo habari ya mjini. Moz Viva presenter wenu.